Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo, tuko katika kipindi cha Pasaka na ni tamanio langu kuendelea kukumbusha yaliyotokea siku ile ya Pasaka ili walau uwe na mwanga wa yale yaliyotokea. Ni vizuri kukumbushana yaliyotokea wakati ule. Injili ya Yohana sura ya 20, Injili ya Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa 19, tuone jambo gani lingine lilitokea siku ile. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawanyooshea mikono yake na ubavu wake. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Amen. Mpendwa wa kipindi cha mkate wa leo, bila shaka utafurahi kuona unakumbuka au unajikumbusha mambo yaliyotokea siku Yesu alipofufuka. Tumeshaona mambo kadhaa. Sasa leo tunaangalia jambo lingine ambalo lilitokea siku ile ile jioni. Biblia inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Wanafunzi walikuwa wamejifungia. Ghafla Yesu akaja akasimama katikati yao wakiwa wamejifungia. Maana yake alipita wapi? Alifunguaje? Biblia inasema akatokea katikati yao, akawasalimia, akawaambia amani iwe kwenu. Bila shaka waliitikia nawe pia. Naye akasema nao, akawaonyesha mikono yake pale walipomfanyia Wayahudi na ubavu wake akawaonyesha, jamani, mnaona hapa ndipo nilipotobolewa na mkuki. Basi alipowaonyesha vile, na wao wakaangalia na kuona kweli ni yeye. Basi Biblia inasema wakafurahi walipomuona Bwana. Jambo la kwanza kufurahi, wakamfurahia kweli kweli walipomuona Bwana. Imenipasa mimi na wewe kumfurahia Bwana Yesu. Je, umeshamuona Bwana? Je, umeshamuona Yesu katika maisha yako? Mfurahie, mfurahie sana. Wakufurahiwa ni yeye. Unaweza ukafurahia kupata pesa, kufurahia kupata nguo mpya, kufurahia kula pamoja na wenzako na hivi, lakini mimi nakwambia furaha kuu ni kumuona Bwana Yesu. Ukimpata Bwana Yesu, furahi sana, furahi sana. Jambo lingine basi, Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Akawavuvia Roho Mtakatifu, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Jambo la pili ni kupata Roho Mtakatifu. Yesu akawavuvia ili wampokee Roho Mtakatifu. Kuwavuvia maana yake akawapulizia uwezo wa wa Roho Mtakatifu ndani yao. Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Imetupasa mimi na wewe kuwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni kiongozi, ni mwalimu, ni dereva mzuri sana wa maisha yetu ya Kikristo. Akituendesha yeye tutafika salama. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana akikufundisha. Kwa hiyo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Katika maisha yangu na yako ni vizuri kuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Jambo lingine lililotokea, anawaambia wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Anawapa mamlaka hapa, anawapa mamlaka kwamba mkimfungia mtu dhambi amefungiwa mpaka mbinguni, mkimwondolea mtu dhambi ameondolewa mpaka mbinguni. Kwa hiyo wanapewa mamlaka, wanapata mamlaka ya kuondoa dhambi, wanapewa mamlaka ya kuwafungia watu dhambi ama kuwaondolea dhambi. Kwa hiyo mamlaka hii ni kubwa, waliachiwa hawa mitume kwamba wowote ambao watamwamini Yesu Kristo wakiombewa na hawa dhambi yao itaondolewa, bali wowote watakaomkataa Yesu Kristo basi dhambi yao itabaki kwa mamlaka ya hawa. Kwa hiyo wewe ukiwa Mkristo umepewa mamlaka hii ya kuwaondolea watu dhambi na aidha kuwafungia dhambi, kwamba wewe kwa kuwa umekataa Yesu Kristo basi dhambi yako inabaki mpaka milele. Jambo lingine la mwisho ni hili: walakini mmoja wale tunashara Tomaso aitwaye Pacha hakuwepo pamoja nao alipokuja Yesu. Wenzake wakamwambia, tumemwona Yesu aliyefufuka. Yeye akasema, hakuna, mimi sisadiki, siamini hicho mnachoongea mpaka nitakapomuona mwenyewe kwa macho yangu na kumshika kwenye mikono yake iliyoumizwa na misumari na kutia kidole changu kwenye ubavu wake. Hapo ndipo nitakapoamini. Lakini ninyi mnaniambia nimemwona, hamna hiyo. Bwana ametutokea, ambia hakuna, sikubaliani na hiyo, sikubali na hiyo. Maana yake nimetupasa Wakristo kuthibitisha ukweli, lakini using'ang'ane sana katika kutaka kuthibitisha mwenyewe. Sadiki wenzako wakikwambia. Na watu wengi watakosa kuingia mbinguni sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wanatafuta uhakika. Uhakika uko katika kuamini bila kuona. Mtume Paulo anasema sisi hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Kwa hiyo huyu anasema mimi sikubali, Bwana tumemwona Bwana, ambia hapana. Na watu wengi wanaacha kumwamini Yesu Kristo kwa kusema huyo mbona ni mtu tu, huyo sijui, wana maneno mengi. Lakini nikwambie, ukimwamini Bwana Yesu bila kumuona una heri. Taona wakati mwingine kilichokuja kumtokea huyu bwana. Lakini jambo muhimu ni kwamba mwamini Yesu ukiambiwa. Ukisubiri mpaka aje mwenyewe, haya wewe subiri, lakini mwamini hata kabla hujamuona, ili siku utakapomuona useme naam, ni yeye. Mungu wa mbinguni akubariki kwa mambo hayo uliyosikia leo, na mimi nikutakie kila laheri na nikutakie wakati mwema katika kuendelea kujikumbusha maadhimisho ya Pasaka. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.